Alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula zambi?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Eti
Leo hujafunga?
kumwaga chakula wewe si uliniambia zambi?
Kwa hiyo umekula?
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alokuambia kumwaga chakula zambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa? Tungekimwaga tungepata zambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Halo.
Vipi Bwakila?
Swali anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwidawe.
Ah, hivi Bwakila wewe una umri gani?
Nene.
Eh.
Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Eh. Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Kwa yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata yake.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Eh, Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue. Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Me.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa dhahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amani hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide. Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi?
Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Sasa una leseni?
Leseni?
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Eh, ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja hapa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we. Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Eh, mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi, alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini?
Subscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwa gana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni?
Eh.
Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni.
Eh.
Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah. Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabiziane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
Bwakila. Vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona unaongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije umekula mandazi ya futari jioni. Bwakila, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana.
Mkude.
Imwana yadzile kudibago katsa mwenyego.
Mkude, Mkude, Mkude wewe, Mkude, Mkude, sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana, sio nafungasha fungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na uje.
Hebu basi fanya haraka njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.